Bwana, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Kama kawa, kama kawize, kama dawize. Hope mko poa, mko fresh kabisa kabisa. Leo kama kawaida nakuletea habari tamu za wasanii wetu. Hapa leo nina Mrisho Mpoto, leo nina Saraphina, leo nina Sholo Mwamba ambao siku mbili tatu nyuma hapa walikuwepo ndani ya Dubai katika ile tamasha la Dubai Expo ambalo linakusanya wasanii wengi kutokea Afrika. Wiki ya sanaa katika maonyesho ya Dubai inaingia katika hatua nyingine leo ambapo wasanii wawili kutoka Tanzania wamepata fursa ya kuonyesha maelfu ya walimwengu walioko Dubai urithi wa sanaa na utamaduni wa Tanzania. Wasanii hao ni Saraphina, Sholo Mwamba pamoja na Mrisho Mpoto ambao kwa pamoja walizikonga nyoyo za mashabiki pale Dubai. Msanii Mpoto ni mara yake ya kwanza kuwepo katika hilo tamasha. Vile vile hata Saraphina naye ni mara yake ya kwanza kuwepo katika hilo tamasha, lakini all in all wote walifanya vizuri, wote walifanya poa kabisa, bila kusahau Sholo Mwamba ambaye alifanya wazungu wasitulie kwenye viti, walikuwa wanatamani kusimama, wakawa wanatamani kurukaruka, kupaa, kupanda pale jukwani, kuruka na yeye Sholo Mwamba. Aisee, so poa, singeli sio ya kuchezea, sio ya mchezo kabisa. Sholo Mwamba alifanya maajabu makubwa sana, bila kusahau pale mjomba Mpoto kwenye moja na mbili naye aliwakilisha vyema, alirepresent, na dada yetu Saraphina naye hakuwa nyuma katika kuwakilisha na kuitangaza vizuri nchi yetu, huku akiwa anajisifia kwamba ametokea Tanzania yenye mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar, ambapo baadhi ya wageni waalikwa walijaribu na wenyewe kujionyesha na kuthibitisha kwamba Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti na Tanzania kwa ujumla wanaijua, huku wengine wakiahidi kufika na kuja kuviona hivyo vivutio. Ni NiaMedia na wako Uncle Baba aka Sponsor la Town, the Big Daddy.